Ningependa tupate ombi. Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na kurudishia shukurani jioni ya leo, maana wewe ni Mungu mkuu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako tukikuomba jioni ya leo uzungumze na sisi, ukae na sisi, uende nasi, zungumza na watu wako, tubariki na Mungu uinuliwe milele na milele, maana hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa majeshi. Jioni ya leo ni njema zaidi, tunakurudishia shukurani kwa wakati huu. Mungu tunaomba ukatusamee na Mungu ukaandike jina letu katika kitabu cha iliyo wenye haki ya kitabu cha uzima wa milele, na kwa hiyo tunapata kupitia kwa Yesu Kristo, na tunaamini hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa majeshi. Uabudiwe, ushuhudiwe milele na milele. Mungu enda nasi, ukuwe nasi, wacha uwepo wako ukatuongoze, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Wakati huu ni wakati nzuri, na neno la leo la Mungu ambalo litakuja kwetu sio neno la kutufisha moyo, sio neno la kutufanya tufe moyo, sio neno la kutufanya tuone kama sisi hatuwezi na hatuna nafasi nyingine. Hili neno ambalo litatoka kwa kitabu cha maandiko ya Mungu siyo ya kutuangusha, siyo ya kutukufisha moyo, siyo ya kutufanya tuone walegevu, bali ni ya kututia nguvu, bali ni neno la furaha. The gospel of Jesus Christ about salvation na wokovu. It's about repentance. Leo ningependa tujue na tuzungumze na tujifunze kwa neno la Mungu kuhusu kutubu, kuhusu repentance. Na ni vyema zaidi tena tunarudishia Mungu shukrani. Na hapa kabla ya kusema na kuendelea na neno lolote, ni vyema zaidi tusome neno na tujifunze kwa neno. Neno linasema nini? Kwanza tujifunze kitu cha kwanza kuhusu mambo. Kwa nini mtu anahitaji repentance? Why? Mbona mtu hahitaji wokovu? Ni kwa nini tuna hilo linazungumziwa? Wakati huu tunaishi wakati wa neema. It is grace of God. Ni neema tu ya Mungu ndio wakati huu tunaishi. Kwa maana ingekuwa ni wakati wa tunaishi kwa sheria kamili, ambayo ni sheria tu kamili, hiyo ndio ingekuwa tu ndio hiyo inatimizwa na inaongozwa, hata sisi hatungekuweko. Lakini kwa upendo wa Mungu na neema, na kwa maana anatupenda sisi wote na anapenda wanadamu na anapenda kuwa na uhusiano mzuri na wanadamu na anapenda wanadamu wakuwe katika pamoja naye. Hata wakati alipoumba Adamu na Eva, alikuwa anawatembelea katika bustani, alikuwa anazungumza nao, alikuwa katika mahusiano mazuri na wao. Hiyo ni upendo ambao Mungu alionyesha. That's how the love God showed. That's how he showed the relationship. Akaonyesha na upendo, anahitaji wanadamu katika kuwa na uhusiano mzuri naye. Lakini mwanadamu akakosea, na baada tena ya kukosea, Mungu tena akamuonea mwanadamu huruma, akamruhusu mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Kwa nini tunahitaji wokovu? Kwanza, wokovu ni pale mtu anagundua amekosea na amekosea Mungu, ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hatendi haki, hafanyi kile Mungu anachokitaka, hana uhusiano mzuri na Mungu. And wokovu ndio inaleta reconciliation, inaleta upatano ya mwanadamu na Mungu. Lakini kuna mambo mtu lazima ajue. Maybe kuna wengine wanajua na wana inaitwa ignorance, wana ignore. Anajua lakini ana ignore. Wengine hata hawajui, maybe wamedanganywa.
hajui ukweli, amefichika katika kujua ukweli. Lakini jioni ya leo tutajua ukweli, maana neno la Mungu ni ukweli na haki. Kabla kusoma neno la Mungu, kuna mambo sasa kama sisi wanadamu tunaishi katika sasa, in this modern world of high technology, of how technology has expand, of how things are. This we call us ourselves modern man, with huge technology, with a lot. Tuko na smartphones, tuko na ma laptops, we have advanced technology. Tunajiita modern man. Tumeweka kuwa fedha, pesa imekuwa mambo. Kama una pesa huwezi nunua, kama una pesa hata kupata kama ni chakula ni ngumu, kupata mavazi nzuri, unapata pesa imefanya pia kukua ndio kila kitu. Lakini the good news, Jesus is everything. Maana yeye ndio mwanzilishi wa kupeana kila kitu. He has everything to give. Na hiyo Mungu aliwezesha katika jina lake, katika mwana wake. Tutayaona hayo. So katika this modern society kuna mambo yanatuadhiri, na nimesema kuna wengi tunajua, wengi tuna ignore, wengi maybe wamedanganywa hawajui. Lakini jioni ya leo tutajua ukweli, maana neno la Mungu ni ukweli. The word of God is truth. Tutajua ukweli, na ukweli hiyo inatokana kutoka kwa neno la Mungu. Hakuna ukweli ingine utapata. Na kwa kitabu cha Mungu neno lake, tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6, neno linazungumzia mambo kadhaa kuhusu sisi tu wanadamu. Kuna neno linazungumzia hayo mambo kuwa waovu hawatamiliki ufalme wa Mungu. Ambao wanafanya mambo haya ambayo neno linazungumzia hawatarithi ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 6:6-10. Biblia inasema wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyi, hao wote hawatashiriki ufalme wa Mungu. Baadhi yenu mlikuwa hivyo, lakini sasa mmeoshwa mkafanywa watakatifu na kupatanishwa na Mungu kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. Neno limezungumzia kuhusu wanyang'anyi, wachoyo, walevi, wezi. Na hapo 9 pia, au tukianzia 8 inasema, lakini badala yake nyinyi ndio mnaodhulumu na kunyang'anya, tena hayo mnayofanya ndugu zenu. Au je, hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu? Msijidanganye, watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi au walawiti, Wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyaji, hao wote hawatashiriki ufalme wa Mungu. Na hili neno si la kutufanya tufe moyo. Imemalizia ikisema bali tusifadhaike, maana tulikuwa katika hayo hali, tulikuwa katika hiyo hali ya kukuwa wezi, wanyang'anyi, wachoyo, wazinzi, washerati, lakini tumeoshwa na kufanyika wana wa Mungu kupitia kwa Bwana Yesu Kristo. Na neno la Mungu halidanganyi, hilo ndilo ukweli. The word of the Lord is the truth. Hilo neno ni ukweli, na hiyo ndio imefanya tumesimama siku ya leo, na ni kwa neno la Mungu ndio hii ulimwengu mzima uliumbwa, na ni kwa neno la Mungu hata yote yakafanyika, na ni kwa nguvu za Mungu tu, na ni Mungu ndiye anafaa kuabudiwa pekee, hakuna kitu kingine. Na Mungu is holy. God is righteous and holy. Yeye ni mtakatifu. Na pia neno la Mungu linasema hakuna kitu chochote kiovu kitaingia ufalme wa Mungu. Lakini unajiuliza, na je, ambao wametubu walikuwa katika dhambi? Neno limesema, lakini msifadhaike ya kuwa nyinyi mlikuwekwa kwa hiyo hali, lakini mmeoshwa kwa damu ya Yesu na mkafanyika kuwa wana wa Mungu, mkafanyika kupatanishwa na Mungu na Roho wake wa Mungu. So usifadhaike moyo, lakini ni kujihadhari. Kuna mambo yametuadhiri yanaendelea, na tusijifanye tunayafungia macho kuwa hatuyaoni na tuyajui. Hayo mambo yako, wezi unaendelea, wizi unaendelea kabisa kabisa. Hata tunapozungumza kuna mahali wizi inaendelea, there's somewhere wizi inaendelea kabisa, uasherati inaendelea, iko inafanyika mahali. Kuna wanyang'anyi wako wanafanya kazi yao ya kunyang'anya. Kuna watu ni wachoyo, wanyang'anyi, kuna waabudu sanamu wako wanafanya hiyo mahali inaendelea sasa. Lakini wewe yeyote unayesikia sauti hii sasa, na yeyote utakayesikia mahali popote, mtu wa Mungu anakuambia, anahubiri neno lake, akusema njooni kwake Yesu Kristo, mshududuni, muabudu, unyenyekee katika kwake ili upate wokovu. Shikilia hiyo na ufanye hivyo, maana muda uko unaisha. Maana hakunanga, kuna kitu hainanga reverse gear. Hata ni kama mtu vile unaendelea kuzeeka, hauna reverse gear ya kurudi mdogo. Na hivyo mimi kitu naogopa kwa hii maisha, nisife kabla nikiwa nafanya dhambi. Hiyo nina hofu, na ndio maana nataka na nafanya mambo yanayompendeza Mungu, na I just avoid myself. I just read the word to make sure I know what to do the right way, word of God, ili nisipatikane katika dhambi nikaanguka, nikajipata nimechomwa katika moto wa jehanamu. Sasa kwa hiyo hali, and sorry to say that when someone dies, haina reverse gear na hakuna kusema msamaha, hakuna ombi la toba la kuomba baada ya wewe kukufa. So jihadhari sana, ujue kabla ufikie katika hiyo hali, there is no reverse gear. Hakuna kusema oh, sijui ukifika mzee, sijui ukifika wakati gani, mwaka gani, hiyo usipimie hiyo. Kuokoka ni sasa na sasa hivi, kutubu ni sasa, na neno la Mungu linasema na ni la ukweli. And God is so merciful, abounding in love that is so much abundant, that is so gracious. Tunaishi kwa neema tu, maana tukisema tuishi kwa ile hali ingekuwa kama Sodoma na Gomora, moto Mungu aliuteketeza huyo mji. Na neno la Mungu ni ukweli. Nitarudia kuwa watu wasikie hili. Neno la Mungu ni ukweli, na hilo lilifanyika, na hilo kuna yenye itafanyika. Waovu na shetani wametengewa hell, jehanamu, na watachomwa.
Lakini ukitaka kuavoid that, usiende huko, maana hiyo ni uchungu na kupoteza maisha yako bure. Ni unafaa uje katika msalaba, katika kiti cha rehema, umwombe Mungu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Mungu atakusamea, atakuosha na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Hilo ndilo litalosaidia. Again, people should hear that there is a lot that's happening in this current society. Vile tunaishi sasa, kuna mambo yanaendelea. Haya mambo yanafanyika hata sasa. Kuna wezi wanafanya kazi, kuna washerati, kuna mambo mingi mabaya yanafanya. Na kabla tuendelee, tusome katika kitabu cha Jona. Jona, kitabu cha Jona. Jona kwenyewe tusome vile neno linasema kuhusu maisha yetu na ni nini haswa ilifanyika, ni nini hasa ilifanyika hapo. Tusome na tujue. Wacha tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Jona. Jona ama kwa Kiswahili Yona. Tujue neno linazungumza nini kutuelekeza katika maisha yetu. Tujue hivi, kuna mambo yanamkasirisha Mungu akiyaona, na Mungu anapenda mwanadamu, na Mungu anataka uhusiano mzuri na mwanadamu. God wants good relationship. Thank you. Thank you. Thank you. God wants good relationship with us. Na ndio maana ametuambia, ametupa neno ili tusome na tuyajue. Katika kitabu cha Yona 1 inasema, siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai, ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, ukaunenee, maana nimeona uovu wao ni mkubwa mno. Neno linazungumzia ikamwendea mtu wa Mungu likamwambia, enda mji wa Ninawi ukawaambie, ukawanenee kuhusu uovu wao, kuwa uovu wao umemfikia Bwana. Na sasa haya ndio yanaendelea, tusiyafungie macho haya mambo yanaendelea katika sasa yako yanaendelea. Uovu mwingi unaendelea, na ni vile tu tunaishi katika wakati wa neema. We are living in grace. Kwa maana kabla Mungu afanye kitu, kama ni kwa mwanadamu, anampea warning, na sana ametupatia warning, warning again, again and again. Amekuwa akitupatia warning kuhusu watu watubu na waache njia zao, wamjie yeye, waje katika Yesu Kristo ili waweze kusamehewa dhambi zao. Na kuna kitu kingine hata neno limezungumzia ikisema, na wakati wa mwisho watu watakuja kupenda pesa. Sawa, watu wamefanya saa hii pesa kuwa mambo mingi katika maisha yao.
Watu wamekosa kutosheka katika fedha wanayopata, ndio maana wanafanya mambo maovu, wanaua, wananyang'anya, wanaiba, kwa kuwa wamekosa kutosheka, wamependa pesa. Na neno limesema the love of money is the beginning of evil. Ukipenda pesa, mambo mabaya yataanza. So inafaa utosheke na uridhike na kidogo unachopata, maana hicho kidogo ndio Mungu anatumia kukibariki kikakuwa kubwa. Hata Israeli ulianza tu na mtu mmoja, na alikuwa tu mtoto mmoja wa Abrahamu ambaye Mungu alimwahidia akamwambia, katika Isaka nitatengeneza mji mkuu, atatengeneza watu wengi, na in that little that you have God shall bless that little. Tunafaa tutosheke, tusiwe na kutamaa ya kupenda, na hiyo ndio itafanya tuangukie katika juu hiyo tamaa ya kutaka pesa. Watu wameangukia katika usherati, katika uwezi, katika unyang'anyi, katika kufanya maovu, na wameondokea na kupungukia utukufu wa Mungu. Mungu ametuumba katika, God has created us in his image and likeness, na sisi tunakuwa watakatifu hivyo, lakini tukifanya maovu tunapotea, tunaondoka katika utakatifu, tunaondoka katika kuwa uhusiano mzuri na yeye. Lakini hili neno lisitufishe moyo, maana tuko na tunaita hope, tunaita kukuwa na ile hope, tumaini, kwa maana hili tumaini liko katika Yesu Kristo. Maana tutazame mwana wa Mungu ameinuliwa, na tukitazama katika msalaba na tuombe msamaha, surely, na ni ukweli na hakika tutasamehewa. Oh, watu wa Mungu, jioni ya leo tusikize sauti, tusikize neno la Mungu linasema. Na baada ya Jona kutumwa, alienda ule mji wa Ninewi, akawahubiria, akatembea akiwaambia, tubuni, Mungu amesema kuna baada ya siku 40 huu mji utateketea. Tubuni, mwache kukosana wewe na jirani, mwache kuibiana, mwache kufanya usherati, mwache kufanya hili na hili mabaya, mwache kuwa waovu. Na hao watu wa Ninewi walikuwa watu wa Mungu. Hata mfalme mwenyewe akajivika, alivalia mavazi ya gunia, na wakatubu, wakafanya fasting, wakafanya fasting and praying for forgiveness from God. Waliyafanya hayo wakatubu, and surely even in that time neno la Mungu likisema atafanya, alifanya. Baada ya wao kutubu, Mungu aliwahurumia. Kwa maana kwa kitabu cha Jona 3:10 inasema, na baada ya watu kusikiza na kuabudu na kunyenyekea mambo walikuwa wamefanya maovu, Mungu akaacha kufanya mambo alikuwa amefanya, ametaka kuangamiza ule mji. Na ukumbuke wakati wa Sodoma and Gomorrah, the Lord saved Lot ambaye alikuwa righteous, wengine walitenda dhambi. So si ajabu. Na neno la Mungu pia linasema na katika kitabu cha Ufunuo, anayetenda mazuri aendelee kufanya, maana hiyo ndio itampendeza Mungu. So kama unafanya mazuri na umekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, endelea kufanya hayo mazuri, usiyawache, usiangalie nyuma kama bibi wa Lot. The wife of Lot looked behind where there was sin and bad things. Yeye aliangalia ule mji ukiangamizwa. Jioni ya leo yasikize na ukayafuate, maana surely by the word of God tunapata kuambiwa mambo na tukiyashika na kuyatii, surely the Lord shall not destroy us. Mungu hata tuangamiza.
Atatusamea. God shall forgive us surely. God, Mungu anatupenda na tusamehane. Mtu hata akikosea aje, msamehe, mwombee kwa Mungu pia amsamehe, mwombee na Mungu atasikiza maombi ya watu wake. Maombi ya watu wake Mungu anayasikiza na anatupenda zote. The Lord wants us to inherit his kingdom. Mungu anataka kutubariki, lakini hawezi akatubariki tukiwa katika hali yetu ya kutenda uovu. Yeye hawezi kashirikiana na sisi. The Lord shall, hawezi akakuwa nasi tukiwa katika hiyo hali. Nasimama hapa nikikiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ameniokoa katika nilikuwa katika dhambi, lakini ameniokoa, ameniosha na kunipatanisha na Mungu. Na tukiyashika wote neno la Mungu, ukweli Mungu atatutendea, hatuwezi tukaangamia. Na jambo lingine katika haya maisha, kama unamtegemea Mungu na uko na imani, endelea. Hata kama majaribu yanakuja gani, yanakupiga mawimbi huku na kule. Hata wanafunzi ya Yesu walipokuwa na Yesu katika bahari wakisafiri, walipitia katika mawimbi, mawimbi yaliwapiga na Yesu alikuweko na wao hapo, na walipomwambia Yesu akasimama na akasimamisha mawimbi. So tutegemee Mungu na tumuite. Tukimuita atatutoa katika hayo mawimbi, atatusaidia na kutusimamisha. The success in this life that you shall have is not about you having great many cars, hundred and million cars, big houses, hundred and a million acres of land. That is not the success that we desire. We desire the success of our names being written by Jesus and by God Himself in the book of eternal life, being us being saved by God through the blood of Jesus, through the name of Jesus Christ. Tukilishika na tukilifuata, tukilishika neno hilo litafanyika. Mungu atafanya. Kuna mambo Mungu anafanya mambo mengi sana. Kuna kitu Mungu hawezi fanya ni kutudanganya. That one God cannot. Akisema atatusamea, atatusamea, na tuwe na imani. God shall forgive us surely. Mungu atatusamea tena sana. Umesikia wale wanaofanya maovu, wale wamekataa kumwaminia katika mwana wake wa Mungu wa pekee Yesu Kristo, hawataurithi ufalme wa Mungu. Hilo ndio tuko na, that ndio tumaini tuko nayo, kuaminia katika jina la mwanao Yesu Kristo, mwanao wa Mungu Yesu Kristo, kuliaminia hilo jina ambalo litakutuokoa. Believing in the name of Jesus Christ, that is the only name that shall save us. Na tutubu katika tunayofanya. Na surely tumepatiwa example. There were those who were preached to, lakini hawakusikia neno. Na surely hata wakati wa Noah, God saved him and his family. Aliwahubiria watu wakiwaambia Mungu ataharibu ulimwengu mzima, watu watubu, lakini hawakumsikiza. A lot of people perished so much. The world was destroyed by rain and the world also will be destroyed. Na jambo la mwisho la kusema, there is two kingdom, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, na ambao huo ufalme wa giza ulishashindwa, kwa maana kwa neno la Mungu linasema the hell was prepared for Satan, the hell is for Satan. Na katika Ufunuo inasema yule shetani, kifo, maovu mabaya yatatupwa mle kuchomwa na hata kuweko tena. Na maana ndio maana ufalme wa Mungu ulishinda. Hata pale Yesu alipofufuka, ufalme wa Mungu ndio ulishinda. Maana shetani anaogopa kusikia Jesus rise again, and surely Yesu alifufuka, yu hai na ako mbinguni. Jesus is alive and in heaven.
Ufalme wa Mungu ulishinda, na tukiliaminia katika hilo jina tutaweza kuokolewa, na hakuna katikati. Usipotumikia Mungu, upende usipende, utatumikia shetani. But it's good for you kutumikia Mungu, kukaa kwa Mungu, na Mungu atakusaidia. Na mbarikiwe. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa huruma atuhurumie wakati tunaponyenyekea na kutubu maovu yetu, akatuoshe. Wakati tunaaminia katika jina la Yesu Kristo, akatusaidie. Na Mungu wa amani akatubariki na awabariki nyinyi nyote mmempa Mungu masaa yenu mkasikiza neno lake la baraka. Wacha Mungu akawabariki tena sana na sana. Na wacha tupate ombi. Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, jioni ya leo nasema ni asante kwa wema wako na kwa fadhili zako, huu mkuu mweza yote, Mungu ambaye uliwasaidia Wanaisraeli hata ukawatengenezea njia katika bahari, Mungu ambaye uliwapatia maji wakiwa kwenye jangwa, Mungu ambaye ni mkuu unayetengeneza njia pasipo na njia, Mungu ambaye unafanya urejesho, Mungu ambaye unaona sirini, Mungu ambaye unatujua sana, unajua mioyo ya wanadamu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunanyenyekea kwako Mungu, ukatusaidie. Tunaomba Mungu katika hali tulio na mahitaji katika mioyo yetu, Mungu wowote wanaosikia sauti hii na wowote yule wanaokutegemea mahali popote walipo na wako na mahitaji mioyoni mwao, wacha Mungu ukawatimizie. Tunakuomba kwa unyenyekevu ukawasaidie. Lord God of heaven, we praise and adore your name, King of all glory. Hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa majeshi. Tunanyenyekea chini ya miguu yako tukiomba ukatusaidie kupitia kwa Yesu Kristo, ukatuoshe dhambi zetu. Hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa majeshi, na utuokoe katika uovu, utuokoe katika temptation. Hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa majeshi. Tunakurudishia shukrani, sifa ya sana kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na Mungu, may the Lord God of heaven bless you all. Amen.